Pole.
Asante.
Nilikuwa nafikiria ni bora uende hospitali kwa sababu unaweza ukafikiria ni tatizo dogo, kumbe ni tatizo kubwa.
Ah, nashukuru sana.
Basi naomba tuingie ndani. Ukifika ndani nitakupa hiyo pesa uende hospitali. Pole.
Hata kama akijua, ninachojua ni kukupenda wewe.
Lakini kumbuka hata mimi pia nahitaji kuolewa.
Hata kama akishindwa kukuoa, mimi niko tayari kukuoa. Na hata kama akishindwa kuvalisha pete, basi mimi niko tayari kuvalisha pete.
Kweli?
Yeah.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Alafu naona nilikuwa nimekumisi sana.
Du. Kwa hii hali yako inabidi sasa hivi usio unafanya zile kazi ngumu ngumu. Umeona, wewe unafanya kazi nyepesi nyepesi kwa sababu mtu kishakuwa katika hali hiyo hupaswi kabisa kufanya kazi ngumu.
Sawa, nashukuru kwa hilo. Nitajitahidi pia.
Haina shida, na mimi pia nitakuwa najitahidi basi nikiwa natoka nyumbani kule nakuja huko asubuhi na kuchotea maji, pia kama kuna chakula cha kupika napika na kuachia kabisa chakula kipo sawa.
Aya, sawa. Kwa hiyo unaenda kule?
Haina shida basi, lakini nao usio unajibweteka basi kisa basi ndio kamimba kidogo afu unajibweteka bwana, unafanya fanya hata mazoezi kidogo. Yeye mwenyewe kule mtaani basi weka mazingira sawa.
Ah,
Hapo asubuhi kesho nitakuja.
basi sawa.
Ah, ushaanza. Ndio kwanza hata wiki ngapi hizi jamani, ndio udongo naye.
Amina, nakwenda tu.
Haina shida mama yake. Baadaye basi.
Ah, baadaye.
Ah, poa hapa. Afizi. Afizi. Fido hapa mwanangu.
Vipi ndugu yangu?
Na fresh na kwaje?
Fresh.
Mimi niko poa ila sio poa sana mwanangu.
Kwa nini?
Nalitafuta ua langu mwanangu. Siku ya pili sasa hivi hajarudi nyumbani. Nampigia simu hapatikani. Ndio maana nimefika hapa ndugu yangu.
Vipi, umejaribu kwenda kwa wazazi wake?
Ah. Hivyo vyote tayari nilishafanya ndugu yangu. Ila nilipofika pale kwa wazazi wake sikutaka kuonesha labda kwamba tunani hayupo nyumbani au kuna tofauti yoyote unajua. Lakini pia hayupo.
Vipi kuhusu hao marafiki zake?
Kote huko nishapita. Ila hayupo.
Nikwambia kitu kimoja Fido.
Ndio.
Yule pale ni mke wako.
Ndio.
Na naamini hawezi kwenda tofauti na wewe. Huenda labda kuna kitu tu kimemkuta kibaya, au aidha labda kuna sehemu kaenda simu yake imezima chaji. Sawa? Lakini mimi naamini atarudi nyumbani.
Ila ndugu yangu hata kama ndo matatizo ndugu yangu anashindwa hata kuazima tu simu kunitafuta kwa sababu namba yangu anao kichwani.
Ni kweli Fido, lazima uwe na hofu. Kwa maana usingizi ulimpoza mwanaume wa kweli na akaibiwa mkewe. Kwa hiyo usishangae, lazima uwe na hofu kwa sababu ile ni mali yako pia.
Basi haina shida ndugu yangu, mimi nilikuwa nimepita tu hapa nikupe taarifa. Utavomuona huko au ukisikia taarifa zozote unijulishe.
Haina shida.
Hebu naomba nipumzike hata ninywe maji mwanangu afu niendelee na safari zangu. Nini tena sasa?
Niko na shemeji yako. Lakini mimi naamini atarudi nyumbani.
Basi haina shida ndugu yangu, mimi nimekuja hapa nimekupa taarifa basi ukisikia taarifa zozote ukimuona utanishauri.
Haina noma.
Sisi basi.
Sema nielekea sehemu nyingine basi nikakucheki mwanangu sasa.
Fresh basi, haina noma.
Poa. Ngoja.